Sana Grace Hati kwa taarifa hiyo. Na tukiachana nayo ni kwamba maandamano ya mitaani ya kizazi cha Generation Z yameendelea katika kaunti tofauti humu nchini, na kama anavyotuarifu ripota wetu Nelson Njiru, waandamanaji kutoka kaunti za Migori, Kisii, Mombasa, Trans Nzoia, Kajiado, Nyeri, Kisii, Makueni miongoni mwa kaunti zingine wameendeleza kampeni za kumwondoa Rais William Ruto madarakani kupitia maandamano hayo ambayo hii leo ilionekana kujaa vurumai na wizi.
Maandamano ya vijana ambao kwa kiasi kikubwa yalifanywa kwa amani wiki iliyopita yameonekana kuvamiwa na wahalifu walioharibu mali na kupora biashara kadhaa. Vijana waandamanaji wa kizazi cha Gen Z wamesema watalegea katika maandamano hadi pale serikali ya Rais William Ruto itawajibika na kujiuzulu kutoka madarakani. Maandamano hayo yameendelea katika kaunti mbalimbali. Katika kaunti ya Migori, vijana waandamanaji walianza siku kwa kuwasha moto barabarani ili kumzuia yeyote kupita. Na katika kaunti ya Mombasa, polisi walilazimika kuingilia kati ili kumwokoa mshukiwa wa wizi kutokana na ghadhabu ya waandamanaji, huku idadi kubwa ya waandamanaji wakiandamana kupinga uongozi wa Rais William Ruto wakiimba kwa sauti kwamba Ruto must go. Biashara zilifungwa na pia shule ya wasichana wa Mbaraki ikifungwa na wanafunzi wakitumwa nyumbani kwa hofu ya maandamano hayo. Maandamano yaliendelea huku vijana waliojawa na hasira wakisema wamechoshwa na uongozi wa Rais William Ruto na wako tayari kushiriki mazungumzo yote na rais. Haya yanajiri huku mfanyabiashara mmoja kutoka kaunti hiyo kwa jina Maina wa Kafura akisema amepokea ripoti kutoka kwa DCI kwamba anahitajika kurekodi taarifa kuhusu tuhuma za kufadhili maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali. Katika kaunti ya Kisii, vijana waliendeleza maandamano wakimtaka Rais Ruto kufanya mageuzi katika serikali yake. Kwingineko, vijana kutoka kaunti ya Makueni pia walishiriki maandamano hayo, huku gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr akitupilia mbali mswada wa fedha wa 2024 baada ya ghasia kuzuka kutoka kwa wakazi wa kaunti hiyo waliopinga mswada huo wa kaunti. Katika kaunti ya Kitui, maandamano yaliendelea huku waandamanaji wakipinga uongozi wa Rais Ruto. Waandamanaji kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado, vilevile waliunga mkono kauli kwamba lazima Rais Ruto aende nyumbani huku wakiwasha moto barabarani. Na tukielekea kaunti ya Nyeri, waandamanaji wanamtaka rais kuondoa kabisa nyadhifa za makatibu wakuu katika wizara zote na pia kupunguza gharama matumizi ya serikali kwa vitendo, sio kwa kuahidi tu kwa mdomo. Katika eneo la Bonde la Ufa, waandamanaji kutoka Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, walishiriki maandamano hayo. Na huko Kisumu, waandamanaji waliandamana kwa amani. Kaunti zingine zilizoshiriki maandamano hayo ni pamoja na Kakamega, Kilifi, Kiambu, Laikipia miongoni mwa kaunti zingine nchini. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mseto wa kaunti, langu jina ni Nelias Wanjiru.